Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, hakuna matata.
Sisi Kamisheni ya Utalii na kwa kupitia ubalozi wetu wa Algiers nchini Algeria tunahisi ni mafanikio kutokana na filamu tuliyoitengeneza miezi mitatu iliyopita, na tuna matumaini huu utakuwa ni mwanzo, wengine watafuatia. Mohamed Mansuri, mkurugenzi masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar, ametoa kauli hiyo mara baada ya kuwapokea wageni hao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar.
Ujio huu wa ugeni huu ni wa kutoka Algeria, nchi ya Algeria, na wamekuja kwa kupitia wakala wa misafara kutoka Algeria inaitwa Golden Moments, ambao sisi Kamisheni ya Utalii tulifanya nao kazi ya kutengeneza filamu ya vituo vya kitalii miezi michache iliyopita, mwezi Machi Aprili hapo, ambao filamu hiyo sasa inaonekana imezaa matunda, na hili ni kundi la kwanza ambalo linakuja kupitia wakala hawa. Kwa hivyo wako wengine ambao wanakuja kwa njia nyingine, lakini filamu hii inaonekana ishapata umaarufu kule Algeria na tayari kwamba kuna kundi limeshaanza kuja na kiongozi wao ni huyu Yasi, tumefanya nao kazi. Kwa hivyo hili ni kundi ambalo limekuja kutokea Algeria. Kwa hivyo wamekuja kuitalii Zanzibar, kuiona Zanzibar, kwa sababu waliiona kwa kutumia filamu hiyo kwa muda wa siku 21 mfululizo. Kipindi hicho ilionyeshwa katika TV inaitwa Samira TV kule nchini Algeria. Kwa hivyo waliona vituo vyote. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya mawasiliano na tulipewa taarifa kupitia ubalozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au misheni yetu ya kidiplomasia kule mjini Algiers, Algeria, kwamba grupu hili litakuja na tujiandae kuwapokea na tuwe nao, na sisi tukajitahidi kwamba tuwepo hapa kwa sababu kama hawa tulifanya nao kazi na imeonyesha ile filamu imeonyesha matunda. Kwa bila shaka ni vizuri kuwapokea na tukawa nao. Juni wamekuja Tanzania, kwa hiyo wameanzia na Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana na tunawashukuru na tunaona kwamba haya ni mafanikio na tunaamini kutokana na ujio huu basi wa Algeria wengi watakuja hapa, kwa sababu wa Algeria wanasafiri karibu kuanzia milioni 5 kwenda mbele kila mwaka. Hawa ni watu grupu la watu 35. Wa wageni 30 lakini kiongozi wao 35, 34 35.
Yeah.
Kwa hivyo tunaona kuna hili kundi ambalo ni kubwa na wengine wataendelea kuingia kutokana na maelezo alinipa kiongozi. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wao hapa na tuna ukuja kwao.
Mara baada ya kuwasili, wageni hao walipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari.
I came to this country. I am Yasir Taibi. I'm founder of Golden Moment. It's famous touristic agency in Algeria.
Naipenda Zanzibar na kama nilivyoahidi kuwa nitarudi, naahidi kuendelea kuja Zanzibar ikiwa ni nchi ya pili kufanya filamu ya kupendeza nzuri.
So as I promised, I came to Zanzibar, my second country, to do amazing film. And I was in love with this country. I love this country, and I promised to come another time to bring all the Golden Family. And now, as you can see, the Golden Family is here, and I'm so happy. Be Golden! Be Golden! And I would like to thank Mr. Mansour and the Commission of Tourism in Zanzibar for the nice welcoming as every day. And it's not the last time I will come every day to Zanzibar. It's my second country. I can't live without Zanzibar now. I breathe with Zanzibar. So asante sana, asante all people of Zanzibar, and
Visit Zanzibar.
visit Zanzibar.
Visit Zanzibar.
Yeah.
Karibu Zanzibar.
And maybe we can say jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, hakuna matata.
It's like a dream for me to be here.
Ni kama ndoto kwangu kuja Zanzibar.
I realized my dream, and I'm so happy
Nafurahi kuwa katika kundi hili na penye majaliwa nitarudi tena Zanzibar.
to be with all this team. So inshallah, it's not be the last one.
Fatma Vua Mwadini ni mwakilishi wa kampuni ya kuratibu na kusimamia misafara ya wageni Zanzibar ya Exotic Tour and Safari, amesema watajitahidi kutoa huduma bora kwao ili wawe mabalozi kwa wenzao.
Tumeweza kupokea wageni 35. Kwa hiyo watakuwa wanakuja kwa ajili ya kuendeleza utalii wetu wa Zanzibar na tumefurahi sana. Kwa leo wataenda mjini, watatembea ili kuona Zanzibar, waweze kuona historia ya Zanzibar na kiujumla ili kuweza kujua utalii wetu ukoje. And then baada ya hapo tutawapeleka hoteli, watakuwa hoteli ya Uroa Zanzibar Bay, na baada ya hapo kutakuwa kuna program nyingine ambazo zitaendelea ili ku make sure kwamba wakati wako hapa wana enjoy.
Ni kundi la mwanzo na tuna mategemezi kwamba sisi tutajitahidi kwamba huduma tutakazowapa ziwe nzuri ili waweze kuwashawishi na wenzao waweze kuja na tuweze kukuza utalii wetu wa Zanzibar.
Watalii hao 35 walitua asubuhi kwa ndege ya shirika la ndege la Qatar wakitokea nchini Algeria. Watakuwa Zanzibar kwa siku 7. Walipokelewa na watendaji wa kamisheni ya utalii Zanzibar. Watakuwa chini ya kampuni ya Exotic Tour and Safari.